Raymond Omollo anapiga Wajaluo wenzake vita. Yeye mwenyewe ndiye anajua kuorganize magoons, kusambaratisha rally ya Linda Mwananchi pale Kisumu. Peleka magoons Kisumu, ndio utajua sisi team Linda Mwananchi sisi ni wakina nani. Hata tunaweza toka hapa Nairobi kesho tutembee mguu mpaka Kisumu tudili nao magoons wako, juu tunajua umepanga mambo ya magoons. James Orengo, mimi mwenyewe nitaorganize vijana hapa Jacaranda waache kusifu jina ya Linda Mwananchi, juu sisi tunasema Linda Mwananchi, lakini watu wenye nenda kwa Linda Mwananchi ni watu wanne macartels, au watu hakuna kenye wanatusaidia na hapa Jacaranda. Mimi ni kijana Oscar Sudi, nasema ni one term. Nataka kuongelea kitu ya kesho itafanyika kesho pale Linda Mwananchi, na haswa jamii yangu ya Wajaluo. Time have reached yenye sisi kama Wajaluo lazima tujue tunataka nini kwa hii serikali ya William Ruto. William Ruto saa hii anatutumia na tuoni mbele. Right now William Ruto anatumia PS Raymond Omollo kugawa Wajaluo. Same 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 venye Daniel Toroitich arap Moi alikuwa anatumia Oyugi PC pamoja na Anguka PC kugawa Wajaluo. Raymond Omollo anapiga Wajaluo wenzake vita. Yeye mwenyewe ndiye anajua kuorganize magoons akiungana na former Kisumu Central MP Charles Ouda. Na mimi nataka niambie Charles Ouda, kama wewe ni mwanaume kamili na ulitairiwa mchana, Charles Ouda, peleka magoons Kisumu, ndio utajua sisi team Linda Mwananchi sisi ni wakina nani. Hata tunaweza toka hapa Nairobi kesho tutembee mguu mpaka Kisumu tudili nao magoons wako, juu tunajua umepanga mambo ya magoons kusambaratisha rally ya Linda Mwananchi pale Kisumu. Na hiyo sisi kama Wajaluo bado nasema na ninarudia, hakuna serikali yenye Wajaluo wamekuwa wakiteseka kama serikali ya Mkalenjin. Hawa Wakalenjin ndio walitusumbua wakati wa Moi. Mambo ya magari ya mabasi wakina nani walianzisha? Si ni Mjaluo, familia ya Jaramogi ndio ilianzisha mambo ya mabasi za kutravel kwenda Nyanza na Western. Serikali ya Moi walitumia Oyugi PC wakasambaratisha mpaka wakanyang'anya Jaramogi license ya magari. Hiyo biashara ya magari ikarudi kwa Wakikuyu. Hadi saa hii huwezi pata Mjaluo ama Mluhya mwenye gari zake zinakimbia kwa barabara because of serikali ya Mkalenjin. Hii saa hii William Ruto anatuambia anatujengea barabara. Anatujengea barabara, lakini hizi mabarabara wenye wanakufa wengi kwa serikali ya William Ruto ni Wajaluo na Waluhya. Ndio wanakufa wengi kwa hii serikali ya William Ruto. Tukianza na mambo ya Shakahola pale Mombasa kuna Wadigo, Mombasa kuna Mijikenda, Mombasa kuna Waswahili, Mombasa kuna Waislamu. Wenye walikufa wengi pale Shakahola walikuwa Wajaluo na Waluhya. Kwani Wajaluo na Waluhya ndio watu wako na njaa? Hata ukikuja hapa Kware wenye walikufa hapa Kware Pipeline wenye wamejaa ni Wakamba. Wenye walikufa wengi ni Wajaluo na Waluhya. Kwani Wajaluo na Waluhya ndio wako njaa? Hata juzi ya Kericho, Kericho iko Rift Valley. Wenye walikufa hapo, wenye waliokotwa hapo, wamekatwa katwa, wamekufa, wamewekwa kwa magunia. Wale Jaluo, Waluhya. Kwani Wajaluo na Waluhya ndio waliumbwa wakufe kwa hii serikali ya William Ruto? So mimi naambia Wajaluo, hakuna serikali mbaya kama serikali ya Mkalenjin. Hii ndio serikali mbaya na hii ndio serikali yenye imekuwa ikinyanyasa Wajaluo. Na mimi narudia na ninasema William Ruto, venye Joe Methu alikuambia, na bado mimi nitarudia kusema, mimi si ati sikuheshimu, mimi nakuheshimu, lakini zile matendo unafanya ndio inafanya na kuchukia. So mimi nakuambia hivi, mimi unitishi, sikuogopi na mimi sikutaki. Hivyo ndio venye mimi nakuambia, na wachana na Wajaluo. Sisi Wajaluo tunajua venye tutajipanga. Na kesho usijaribu kutumia Raymond Omollo kukuja kusambaratisha rally ya Linda Mwananchi. Sisi Wajaluo ni wapenda amani. Na sisi wenyewe tunajua njia zote za Kisumu County. Tunajua njia ya kuingia na tunajua njia ya kutoka. Na ukileta mambo ya vurugu itakuwa ni magoons kwa magoons. Goons kwa magoons. Hatutakubali ujinga raundi. Itakuwa ni goon versus goon. Raymond Omollo, kama wewe ni mwanaume, jaribu kuleta magoons. Hii hatutakubali, la sivyo tutawafurusha. Na Mjaluo yoyote mwenye ana support William Ruto, saa hii mwanze kuhama, mwende muishi hata Uganda. Hatutaki kusikiza mambo ya William Ruto Nyanza, hatutaki.
Hatutaki kusikiza mambo ya William Ruto Nyanza, hatutaki. Hii hatutaki. Tutaanza kuwatoa kwa manyumba nyinyi wote. Tutaanza kuwatoa kwa manyumba. Mjaluo yoyote mwenye anasupport William Ruto itabidi ikifika saa 12 asubuhi enda uishi, enda ufanye kazi, enda ukae kwa mahali pengine tofauti na Nyanza. La sivyo nyinyi wote tutawatoa kwa manyumba. Nikiingia kwa mada ya pili, nataka kuongea na gavana James Orengo. James Orengo, sisi kama vijana, haswa mimi, tumekupigania hapa Jacaranda. Tunakupigania hapa day in day out. Hata ile siku William Ruto alishika your security na your chief of staff Adea last month, sisi ndio tulikutetea hapo, tulikutetea hapa Jacaranda. Lakini unapanga the time unapanga vitu zako, unachukua macartels ndio wanakusurround. Sisi wenyewe tunabaki hapa tukilia. La sivyo hata mimi sasa nitaacha kukusupport. Hakuna venye sisi tutakuwa tunakupigania hapa, sisi tunakupigania kila siku, lakini ikifika siku yenye watu wanaenda kwa meza, unachukua watu wengine wenye walikuwa wanasema two term, watu kama Oria au ni Masangwenya. Mtu kama Yesu Lawyer ni rafiki yangu, lakini Yesu Lawyer pia ni cartel. Songa songa, au ni watu waaminiki, au ni watu waaminiki. So James Orengo, kama unataka usurvive katika politics, lazima ututafute sisi kama watu waaminifu kwa hii siasa. Lazima ututafute. Lakini kama huwezi nitafuta James Orengo, mimi kama huwezi nitafuta, nitaacha kukusupport. Two term tuko wengi, tuko na mrengo ya United Opposition. Ni support Gachagua na Kalonzo Musyoka. Kama huwezi nitafuta, lazima unitafute James Orengo. Nitafute nione venye nitapanga ground. Lakini kama huwezi nitafuta, mimi nitakuacha. Nitakuacha hata better ni support Nicholas Odero Gumbo. Better ni support Nicholas Odero Gumbo. Juu mimi nakusupport lakini huwezi nitafuta. Unapanga ground, unachukua watu wengine. Ndio unatembea na wao. Hao wenye unatembea na wao ni masangwenya. Unawapea pesa lakini nataka kutuletea pesa hapa. Unawapea pesa ya one term, lakini hiyo pesa ya one term wanakula peke yao. Wenye wanajuana wanne na tunawajua, na the moment, na wakitoka rally sisi tutawaambia hapa kwa media, tutawaambia. La sivyo fanya nao kampeni huko Nyanza, wasikuja hapa Nairobi kutudanganya hapa Nairobi. Hakuna venye utakuwa unawapea pesa, ukishawapea pesa wao wanakuja wanakula pesa hapa. Hawataki kutupia sisi kama watu one term, na sisi ndio tumekuwa tukisupport hapa one term. Wale ni masangwenya. Mtu kama Oria ulimuita, Oria alikuwa two term, ndiye amerudi one term juzi juu ulimpea pesa. So sisi kenye tunaomba James Orengo, kama huwezi tuita kwa meza James Orengo, mimi mwenyewe nitaorganize vijana hapa waache kukusupport. Juu mimi ndio youth chairman wa one term hapa Jacaranda. Mimi ndio youth chairman wa one term hapa Jacaranda. So kama huwezi niita James Orengo, mimi nakuambia kama huwezi niita James Orengo, kama huwezi niita James Orengo, I swear before God, kama huwezi niita James Orengo, kama huwezi niita James Orengo, mimi mwenyewe nitaorganize vijana hapa Jacaranda waache kusifu jina ya Linda Mwananchi. Juu sisi tunasema Linda Mwananchi, lakini watu wenye nenda kwa Linda Mwananchi ni watu wanne, macartels. Au watu hakuna kenye wanatusaidia na hapa Jacaranda, hakuna. Mnawapea pesa, wanakula pesa peke yao na mabibi zao. So sisi kenye tunasema James Orengo, this is the last warning mimi nakwambia. Lazima ututafute. Lazima ututafute James Orengo. Lazima ututafute. Juzi Babu Owino amepeana pesa hapa, macartels wakakimbia na pesa. Na mimi mwenyewe nilifanya kazi hapa. Nilifanya kazi hapa kutoka saa 2 asubuhi mpaka saa 12 asubuhi. Hakuna hata shilingi moja yenye nilipewa. Na Babu Owino alipeana pesa hapa over 50,000. Mimi mwenyewe nilienda kwa nyumba yangu njaa. So mimi nasema hivi, kama timu Linda Mwananchi haiwezi support vijana wenye koko ground, hatuta support Linda Mwananchi, tuta support Rigathi Gachagua na Stephen Kalonzo Musyoka. Hao ndio watu tuta support. Hii ni warning mimi napeana timu Linda Mwananchi, Edwin Sifuna, James Orengo na Babu Owino. Kama muwezi tufuata sisi kama vijana wenye wanasema one term hapa Jacaranda, hata sisi hata nyinyi tutawapiga mawe. Itabidi tuanze kuwafurusha juu hatuwezi support watu wenye wanajali maslahi ya watu wanne peke yake. Na hapa Jacaranda one term ndio wamejaa. Na sisi ndio tunasemanga one term, wale wengine ni masangwenya, wale wengine ni macartels, wale wengine ni mabroka. Hakuna kenye wanatusaidia nayo hapa, mnawapea pesa wanakula peke yao. So mimi nikimalizia nataka kuonya governor, nataka kuonya president wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni. Museveni anaongelelea on behalf of Kenyans kama nani?
Museveni anatuambia eti kama bei ya mafuta imepanda tukae kwa manyumba. Museveni, mimi nataka nikwambie hivi. Wewe umekaa kuongozi since 1986. Umekataa kutoka kwa kiti. Unanyanyasa watu Uganda. Wacha kuongelelea mambo ya Wakenya. Juzi mapolisi wako walikuwa wanakulisha watu samaki mbichi pale Mbita, Homa Bay. Tukanyamaza. Ukasumbua watu Migingo, tukanyamaza. Kuja uchukua viwete wenzako nyaka pa Kenya. Sisi wa Kenya tuzangi viwete. Hatuzangi viwete sisi Museveni. Kama unataka tuheshimu Museveni, please. Tuheshimu sisi kama Wakenya. Tuheshimu. Kampala Uganda inakaa kama Soweto nyuka hapa Kayole. Capital city ya Uganda inakaa kama Soweto ya Kayole. So Museveni, sisi, mimi hii ni last warning mimi nakupea. Kama huwezi tuheshimu, tutafurusha viwete. Hao viwete wenzako wamejaa hapa Kenya na wanafanya kazi ya sexual workers. Ni ma sexual workers hapa Kenya. Wenye wanajiuza, wasichana wenye wanajiuza wengi wao ni wa Uganda hapa Kenya na wanajiuza na 50 bob. So Museveni, kuja uchukua vibaraka wenzako wenye hapa Kenya. Huwezi tuongelelea sisi kama Wakenya. Sisi wenyewe tunajua shida zenye tunapitia. La sivyo, venye Babu Owino alikuambia, hautakanyaga hapa Kenya. Tutaweka border. Tutaweka Uganda ni landlocked country. Tukiamua Indian Ocean, vita train haipiti kutoka hapa Indian Ocean mpaka Uganda. Nyinyi wote mnaweza kufa. Ama sivyo, tutaamua hii SGR isijengwe. Tutaambia William Ruto hii SGR isijengwe, iende mpaka Uganda, tuone Uganda watakula wapi. Juu wanatutegemea. Wanatutegemea kila kitu. Then Museveni anatuongelesha ujinga. Eti bei ya mafuta ikipanda tusitoke kwa nyumba zetu. Kwani yeye ni nani? So Museveni, mimi nakwambia, kuja uchukue ama sexual workers zako na ama viwete wenzako na ama vibaraka wenzako wafurushe waende hapa Kenya. La sivyo tutawafungia, hamtakanyaga hapa Kenya. Juu wewe nimeona wewe ni mzee mwingine mwenye hana akili. Wewe ni mzee lakini akili hauna, hauna akili. So mimi Museveni, mimi nakwambia please tuheshimu sisi kama Wakenya. Asante sana.
Utaongea, Peter, utaongea.
Kwanza niongea Kisumu.
Kidogo baba.